Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi Nina Imani Yatakwisha. Hakika siku moja yote unayoyapitia yatakwisha. Na katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo Kendi mtoto wa Rebos, na maanisha mtoto wa boss kubwa, alikuwa amekuja pale hotelini anapofanyia kazi Lawrence. Lakini wakati huo naye Helena ambaye ndio yule bibie anayekiri kweli kweli kumuelewa na kumkubali sana Lawrence. Japo Lawrence alimkatalia kwamba ajali masomo kwanza, hayo masuala ya mapenzi baadaye muda ukifika. Alifika mahala pale na mbaya zaidi ni kwamba alivyofika tu alikwenda kumkumbatia kijana wa kuitwa Lawrence huku akisema kama amefurahi sana kumuona, kitu ambacho Kendi mtoto wa Rebos alikuwa anaweza kuona mapenzi yale. Wakati huo yule mjeshi, na maanisha Bwana Dickson, alikuwa yuko nyuma ya Kendi. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya 4 nitakujuza. Mtunzi ni Feti Lucas, ukipenda mwite Da Feti. Mimi director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo hakikisha umesubscribe kuendelea kuburudika na simulizi mpaka mwisho kabisa. Bila kusahau ya kwamba kupitia Android application inayoitwa SMX App, huko unaipata simulizi kwa uzuri kabisa, yani ndani ya SMX App. Kama unatumia iPhone utaipata kupitia WhatsApp kwa 0677 062 012. Tucheki sasa hivi right now uweze kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tunaendelea na sehemu hii hapa ya 4 kujua nini kiliendelea. Naomba tuelekee ndani ya hoteli kaka Dickson. Aliongea Kendi huko akiwa anaondoka zake tu, na Dickson alikuwa anamfuata kwa nyuma, wakabaki Helena na Lawrence. Yule ni nani Lawrence? Ni mtoto wa bosi wangu mwenye hii hoteli hapa. Na unafahamiana naye sana eh? Nilimuona siku moja tu nilivyokuwa nimeenda kuona babake. Okay, tuingie basi ndani ya hoteli eh. Basi Lawrence na Helena waliingia ndani moja kwa moja hadi kwenye chumba cha Lawrence. Karibu sana. Humu ndo ninamokaa. Jamani kweli ubachela una kazi sana. Naona kitanda kijatandikwa na sijui ulikuwa umefua ila hujazikunja nguo. Hebu samahani, naomba tu nikuwekee mazingira ya chumba chako vizuri eh. Ila hakukuwa na haja Helena. Kwa Helena aliweka pochi yake kwenye kochi lililopo pembeni na baada ya hapo alianza kufanya usafi huku akimpangia na nguo kabisa. Lawrence yeye alitoka na kuna kazi alienda kuimalizia, akabaki Helena mle ndani. Turudi kwa yule bibi anaitwa Dora, naye baada ya kuondoka hotelini pale alifika kwenye moja kati ya benki na kuna kitu anaenda kufanya. Alifika na kumpa dada mapokezi kiasi hicho aweze kumuingizia kwenye simu yake, na baada ya taratibu hizo kumalizika, Dora aliondoka benki hapo na kuingia ndani ya taksi. Kule kwa Rachel naye siku hiyo hakuenda kazini, akiwa amejipumzisha zake tu sebleni huku akiangalia movie fulani hivi iliyokuwa anapenda kuonyesha kwenye TV. Alifika Arnold hadi pale ndani. Vipi Arnold, kuna chochote unahitaji? Hapana bosi, mimi ndo nakuuliza wewe, kuna kitu unahitaji? Unajua nifurahisha sana na mambo yako wewe. Ila mimi sihitaji kitu, ila naomba tu kafungue friji pale kuna kinywaji niletee hapa na wewe uchukue, sawa? Arnold baada ya kuambia vile akaelekea kwenye friji. Sasa kule nje geti lilisikika lilikuwa linafunguliwa na kama kuna mtu alikuwa anaingia ndani. Arnold, hebu kaangalia nani wewe anaingia? Kabla Arnold hajaelekea nje tayari mtu huyo alikuwa ameshaingia, hakuwa mwingine bali alikuwa ni Dennis. Rachel kumuona tu aliinuka kwanza, maana anachukia kweli kuiona sura ya Dennis. Rachel kupiga jicho mikononi mwa Dennis anakutana akiwa ameshikilia maua kama ishara ya upendo. Muda huo Arnold ametulia tu anasubiri kitakachojiri. Wewe mwanaume, nini kimekuleta hapa na kuuliza? Unafanya nini hapa? Nimekuja na tukae chini tuongee tu na kuongea kuhusu ugomvi wetu sisi. Naomba ondoka, na sitaki kuona mwanaume usioridhika. Naomba tu ondoka Dennis. No Rachel, naomba tukae tu chini na kusuluhisha tatizo letu. Nisamee sana Rachel, nisamee tu. Eti nikusamee? Siwezi kuona mshenzi kama wewe. Huridhiki hata kidogo. Hayo maua ya kunigizia mimi ili tu eti nijue kwamba umebadilika, basi sahau kabisa yani. Mbinu zako zote nazijua Dennis. Naomba ondoka na uniache na maisha yangu. Rachel, kwanza utanifokeaje tu mbele ya mlinzi wako bwana? Hebu mwambie atoke hapa na atuache tuongee wenyewe. Arnold haendi kokote kule. Hapa ndo anakaa na wajibu wake ni kulinda mimi akiwa kama mlinzi. Wa kutoka humu ndani ni wewe. Rachel, usinifanyie hivyo, nitatumia nguvu kukubeba tu na kukupeleka chumbani eh? Nikakushughulikie tu kwa ninavyotaka mimi. Arnold kauli ikamuuma sana. Alijikuta tu anakunja ngumi, ila ndo hivyo, kuingilia ugomvi usiomuhusu nalo ni tatizo. Naomba twende chumbani tukaongee Rachel. Huyu mlinzi hapa hafai kabisa kusikiza chochote kile wala ugomvi wetu sisi. Nimesema hivi, toka kwenye nyumba yangu na sitaki kabisa kukuona. Kwa Dennis sio mtu wa mchezo, mchezo anapenda kulazimisha kweli yani.
Alitupa lile ua pembeni na kumsogelea Recho akamshika mkono. Alianza kumvuta akitaka kumpeleka chumbani. Arnold akaona sasa hii imezidi. Alimfuata Dennis na kumsukuma pembeni kwa nguvu sana. Akamsogelea Dennis na kumpa ngumi ya pua. Recho alishangaa kweli yani. Mtu anakuambia hataki. Kwa nini sasa unaendelea tu kumlazimisha wewe? Hebu chunga sana Dennis. Na kuangaliaga sana wewe unavyokuwa unamtesa bosi wangu tu, mjinga sana wewe. Na tena marufuku kushika tena mwili wa Recho bila ridhaa yake mwenyewe. Mpumbavu wewe na hata hujitambui. Wewe maskini, unathubutuje kunipiga mimi ngumi wewe? Hivi hujanijua mimi eh? Sina shida kujuana na wewe. Kwa mstaarabu tu wakati mwingine. Umeshakuwa Lawrence wa pili wewe, si ndio? Na wewe kuanzia leo ni adui yangu. Dennis aliinuka pale chini na kuondoka zake. Bosi, uko sawa kweli? Ndio, niko sawa. Asante kwa kunisaidia eh. Recho baada ya kuongea vile akaelekea chumbani kwake. Arnold alitoka hadi nje kuhakikisha kama kweli Dennis kaondoka au la. Alikuwa kweli kaondoka. Kule kwa Elena naye baada ya kumaliza usafi wa kumsaidia Lawrence, si unajua tena bwana jinsi gani anavyompenda. Isitoshe mazoea yake na Lawrence kwake anaona yanazidi tu kupamba moto siku hadi siku. Elena akawa amejipumzikia tu zake akisoma moja ya gazeti ambalo lilikuwa kwenye meza ya chumba hicho, na mara mlango ukafunguliwa kaingia Lawrence akiwa amebeba sahani ya chakula. Moja kwa moja akaweka mezani pale. Haya, karibu kula. Jamani, mbona umepata shida hivyo eh? Mimi hata sisikii njaa, isitoshe kwamba nilitoka nyumbani nikiwa nimekunywa chai ile saa 4 ile. Sawa, ila we ni mgeni na umekuja kunisalimia, lazima ule tu. Kula Elena. Jamani, haya bwana, basi na wewe kaa ule basi. Hapana, mimi sitakula kwa sasa, iko ni kwa ajili yako tu. Elena hakuwa na jinsi, alichukua kijiko na kuanza kula. Kwanza dada kwa jambo. Kwa hiyo akishajifungua anarudi tena kule Tabora, sio? Ndio. Akijifungua tu na kukaa siku kadhaa ataondoka kurudi Tabora. Mwambie basi siku yake anaondoka, aniambie ili nimpe mzigo aweze kumfikishia mama yangu. Na sikitika sana ujue kwamba kuona mama yangu hapatikani kwenye simu. Hiyo ni kawaida, lakini na yote ni kutokana na shida ya umeme tu kule nyumbani kama mnavyojua. Shida za kule kijijini, ila nisikukatishe tu tamaa. Endelea tu kumpigia tu, huenda siku moja akapokea simu yako. Au ungewasiliana na yule rafiki yako yule muuza duka yule aweze kupeleka simu kwa mama yako ili uongee naye. Kweli hata sikuwaza hilo yani. Elena, umejua kabisa kunifungua akili yangu. Nitampigia rafiki yangu ili aniunganishe na mama niongee naye. Usijali. Siku dada akiondoka nitakwambia, na kama kuna mzigo basi umpe tu aweze kumpelekea mama yako, sawa eh? Sawa, ila hiyo blouse uliyovaa ise inanikumbusha mbali sana kwa kijijini yani. Hii blouse inakukumbusha mbali kivipi? Niliwahi kumnunulia Dola blouse kama hii na kukumbuka siku nikiwa natoka sokoni, lakini sitasahau siku ya ise. Dola ndo alipoamua kunikataa mazima yani. Kwamba hanitaki, na hii ni kutokana na ile kimaskini. Ile blouse kama ameshatokea mtu na kuiokota basi nitakuwa riziki yake, kwa sababu niliamua kuitupa tu pembeni ya vichaka huko. Sasa kwa maelezo yale, Elena alianza kukumbuka ya kuwa blouse hiyo aliokota yeye kwenye vichaka vile, akidhani labda muuza nguo tu aliangusha kwa makusudi. Kumbe alikuwa ametupa Lawrence mwenyewe baada ya kuona Dora ameikataa. Ila Helena hakutaka kumwambia ukweli kuwa yeye ndo aliyekota. Kumbe ila Dora kwa kweli alichokifanya hakikuwa sahihi kabisa yani. Muda huo Dora yupo kwenye moja kati ya duka la nguo akiwa anachagua chagua tena kuangalia saizi ya nguo anayoona kwamba inamfaa, na ndo maisha safi anayoyapenda yeye. Ila kwa sasa akaamua kuachana kabisa na kujiuza kwa kila mwanaume na anapanga maisha yake sasa hivi. Dora alinunua nguo nyingi kweli, viatu kama vyote, na baada ya hapo akatoka na fuko hilo lilokuwa limejaa nguo za dukani. Aliingia ndani ya taksi na kuondoka zake. Akiwa ndani ya taksi hiyo, simu yake ilianza kuita. Kuangalia anayepiga alikuwa ni yule baba anayemweka mjini. Aliamua kuipuuza tu simu yake na kuendelea na safari. Basi alifika kwenye hoteli moja, na hiyo ni tofauti kabisa na ile aliyokuwa anafanya kazi Lawrence. Moja kwa moja alienda mapokezi. Habari yako kaka Samani, nilikuwa nahitaji kupangisha chumba eh? Haina shida, chumba umepata. Okay, basi nitakuja jioni na nitakuwa nakaa hapa hapa kwa sasa eh. Au nakaribisha tu dadangu, na utakaporudi tayari namba ya chumba chako itakuwa ipo tayari kabisa. Okay, asante. Ila kwa sasa hivi nipeleke nikaone mazingira ya chumba hiko eh. Basi kaka huyo aliagiza mtu akae hapo mapokezi, na yeye aliongozana naye mpaka kilipo chumba hiko kwa ajili ya kuweza kumuonesha mazingira yake kama alivyokuwa ametaka Dora. Kule kwa Elena sasa naye alimaliza kula. Kwa kweli nashukuru sana. Isitoshe kwamba nimeshiba kweli kweli, japo na wewe umekataa kula na mimi. Lawrence hakusema kitu na aliinuka tu akitoa sahani ile na kutoka ndani ya chumba hicho. Na muda huo Kendi yuko meza ya watu waliokuwa wanapata vyakula akiwa na Dickson anayemwita kake. Kendi kumuona tu Lawrence akiingia alianza kumwangalia.
Kaka Dickson, huyu kaka jinsi ninavyomuona ni kama yuko serious sana eh. Kivipi Kendi? Hapana, embo naomba inuka na tuondoke. Nataka tu nirudi nyumbani, kama chakula nimeshakula tayari sasa hapa. Nasubiri niturudi tu nyumbani. Basi Kendi na Dickson wakainuka na kuondoka zao. Yeye Dickson anafuata kile anachoambiwa, maana ndo mfanyakazi tena. Hatimaye masaa yakazidi kwenda, Helena akaonekanika kulala chumbani mule, huku Lawrence yupo nje akiwa anaongea na baadhi ya wafanyakazi wenzie ndani ya hoteli hiyo. Kufika kama saa 11 hivi, Lawrence aliona kwamba aende kumwamsha Helena kwa ajili ya kurudi kwao, maana muda ulikuwa umeshaenda sana. Kumbe umeshaamka? Ya, nilikuwa nasinzia tu nikaona kwamba nilale kidogo. Hebu acha nirudi nyumbani maana muda umeshaenda sana. Na pia nashukuru sana kwa kampani yako, nimeenjoy sana. Hivi Lawrence, ulikula kweli? Ndio, nilikula ile leo mchana. Basi Helena bwana akachukua pochi yake na kuvaa viatu akatoka chumbani humo kwa ajili ya Helena kuondoka. Sasa wakiwa wanatoka muda huo, Dola naye ndo alikuwa anafika na anapanda ngazi. Kuangalia mbele, si ndo anaona sura ya Helena. Hata Helena naye hakuamini kabisa kama angeweza kumuona Dora. Haya makubwa ise, kumbe binadamu mpaka jili upo. Aliongea Dora huku akiwa anapanda ngazi. Siamini kabisa kama ningekuona mrembo wewe. Kumbe ndo maana Lawrence anashindwa kabisa kunisamehe kwa sababu ya huyo. Ila sawa tu, nimeshakubaliana na yote. Helena mambo. Helena kabaki kumwangalia Dora. Safi, siamini kukuona hapa na hata Lawrence pia kuniambia kama unakaa hapa. Ndio, mimi nakaa hapa ila sio tena, na nimeshapanga sehemu ya kwenda kukaa. Kwa hiyo wewe na Lawrence ni wapenzi sio? Hapana, si ni marafiki tu. Marafiki? Urafiki gani huo Helena? Yaani mpaka kwenye chumba cha Lawrence? Au ndo umeenda tu kumridhisha baada ya yeye kukosa kwangu, si ndio? Najua unatafuta kugombana na mimi, ila mimi sipo hivyo Dora. Lawrence, acha mimi niondoke na tutaonana siku nyingine. Acha nikusindikize. Hapana, wewe ishia tu hapa hapa. Haya Dora, kwa heri eh. Helena alishuka ngazi na kuondoka zake, akabaki Dora na Lawrence. Inaonekana unampenda sana mwanamke, si ndio Lawrence? Helena ameshaanza kufanya unisahau. Ni makosa yangu, sasa hivi wewe sio wangu tena. Mimi sina tena thamani yoyote ile. Sijui na hata lini nitapata tulizo la moyo wangu. Siwezi kabisa kuwa nawe, nalijua hilo. Ila amini kabisa kwamba nimeshajutia makosa yangu. Na kama ndo ushampenda Helena, mimi hata sina pingamizi juu ya hilo. Nimeshabadilika na sitauza tena mwili wangu kwa kila mwanaume. Usinidharau kihivyo Lawrence. Kumbuka kwamba tunakaa kijiji kimoja na tulitoka wapi hapo awali. Mimi nimeona kabisa niondoke hotelini hapa. Nataka nimkimbie yule baba na sitaki tena kuwa na tamaa ya hela na kuendelea kujiuza. Aendelee kulea familia yake na mke wake. Haya, kwa heri. Dora alipanda ngazi na kuelekea kwenye chumba chake na Lawrence akabaki pale amesimama, na baada ya hapo na yeye alirudi chumbani kwake. Dora aliingia chumbani kwake na Lawrence akaenda chumbani kwake, na muda huo Helena ameshatoka kabisa nje ya hoteli na anasubiri taksi ifike na aondoke. Haikupita muda taksi fulani ilifika na Helena akaingia na kuondoka zake. Tukirudi kule kwa Kendi na Dickson, nao walishafika nyumbani muda huo baba yake akiwa yuko nje anapunga upepo huku akiwa anasoma gazeti. Kendi aliamua kumfuata. Shikamoo baba. Marhaba binti yangu, karibu kae. Kendi alivuta kiti na kukaa. Kwa Dickson yeye alienda zake chumbani kwake. Kuliko Dola naye baada ya kuingia chumbani alibadili nguo na kuingia bafuni akaoga, na baada ya muda akatoka moja kwa moja akaingia kabatini na kuanza kutoa nguo zake zikiwemo za yule baba. Aliziangalia kisha akasonya. Kwa sasa hapendi kabisa kuwa karibu na yule baba. Alikunja nguo zake zote na kuziweka ndani ya begi, yani hakubakisha hata kitu kimoja kinachomhusu yeye, akikumbuka kwamba yule baba alimwambia kuwa anasafiri, hivyo hata kama akirudi akute kwamba yeye ameshaondoka kabisa. Baada ya kupanga kila kitu, alivaa nguo zake na viatu, akachukua pochi yake moja kwa moja mpaka mlangoni. Alitoka na kufunga ule mlango, alishuka ngazi mpaka pale mapokezi. Habari yako dada, naomba nikukabidhi hii funguo hapa, kuna baba fulani hivi akija hapa atakuja baada ya siku kadhaa. Naomba umpatie hii hapa funguo ya chumba eh. Dada huyo wa mapokezi hakutaka kuhoji sana. Dola alianza kuondoka zake tu. Muda huo Lawrence yupo chumbani kwake hana hili wala lile. Basi Dora alitoka hadi barabarani akasubiri taksi ipite aisimamishe kwa ajili ya kupanda. Sasa katika kusubiri taksi, kuna gari fulani hivi kaonekanika kuja maeneo yale alipokuwepo Dora. Lilikuja kwa kasi ajabu kwelikweli na kusimama pale. Jamani, uendeshaji gani wewe? Ni yako unigonge, si ndio? Dora hakujua hata huyo alikuwa anaongea ni nani. Muda kidogo kioo kikafunguliwa na ikaonekana sura ya Ramek, kaka yake na Kendi. Hivi ni wewe tena? Wewe kaka, una matatizo gani? Sijui niseme kwamba nimepangiwa leo kuonana na wewe, na wewe ni kila nikija hapa hotelini hapa naonana na wewe. Ama kweli sio bure. Ramek alishuka ndani ya gari na kumfuata Dola pale alipokuwa amesimama. Unaitwa nani kwanza?
Hebu naomba nenda na 50 zako wewe. Tusizoeane sawa? Ah, ila nimekuuliza tu kiustaarabu tu dada. Kuna ugomvi gani kwani hapo? Hakuna haja ya kuweza kujua jina langu. Unasubiri taxi? Hata mimi ni dereva taxi, niambie ni wapi nikupeleke, na kwa kuwa nimeshaanza kufahamu, nitakupunguzia bei. Una matatizo sio bure. Hivi umetumwa au wewe ni jambazi? Ah, jamani kuna sura za ujambazi bwana. Handsome kama mimi niwe jambazi kweli? Kwanza siwezi. Wewe nipe tu shilingi 5,000 hapa nikupeleke unapoenda, alafu 5,000 tu mimi inanitosha kabisa yani. Sina jinsi. Na yote ni kwa sababu tuna haraka ya kufika ninapotaka kwenda. Na tafadhali sana, usiendeshe kama mtu ambaye amekunywa pombe sawa? Endesha kiustaarabu. Dora akampatia Rameki begi lake likawekwa nyuma ya buti ya gari. Na baada ya hapo alikaa mbele Dora na safari kaanza. Haya, unaelekea wapi dada? Na anaenda kwenye hoteli fulani hivi, wewe twende tu, tukifika nitakwambia. Kwa hiyo wateja wanaanza kukimbia hoteli ya babangu. Mbona mnamkosesha sana babangu nyie? Msikimbie bwana, hoteli nzuri kabisa kama ile alafu dadangu unakimbia kweli? Nina sababu zangu binafsi na ni siri yangu mwenyewe. Du, haya bwana, ila nimekusaidia tu kwa sababu ni usiku sasa hivi. Ukiangalia kwamba wewe ni mtoto wa kike alafu mimi hata sio dereva taxi wala nini, ila ile hoteli unayoiona pale basi ni babangu mimi. Sio siri, Lameki anatafuta tu kuchunwa hela huyu. Hajajua mziki wa Debora, wewe muache tu. Debora mtu mwingine kabisa na sio mchezo. Ila hatujajua bwana, huenda kweli tabia yake ameamua kuiacha. Safari iliendelea tu na walifika kwenye hoteli hiyo nyingine. Dora aliingiza mkono kwenye pochi yake na kutoa shilingi 5,000. Kama tera yako. Lameki alichukua ile hela na Dora alishuka. Lameki ikabidi ashuke kwenda kumfungulia buti na kutoa begi lake. Sitaki kula hela yako dada. Hebu shika 5,000 yako bwana. Una masiara sana wewe kaka. Hata mimi sitaki vitu vya bure mimi. Dora alichukua begi lake la matairi na kuanza kuliburuza kuelekea ndani ya jengo la hoteli hiyo. Rameki alimwangalia kisha akaingia ndani ya gari lake na kuondoka. Kule kwa Elena naye alifika nyumbani kwao ikiwa ni saa 1 za usiku. Kufika kwao anashangaa mlango umefungwa, yaani kufuli kabisa limewekwa nje ya mlango. Hakuelewa dada yake alikuwa ameenda wapi. Elena, ilikuwa ni sauti ya mama mmoja hivi jirani yao. Hivi huna habari? Dadako uchungu ulimshika ndo amepelekwa hospitali. Hospitali gani hiyo niambie? Hospitali kweli mimi sijui. Elena kuelewa, kuangalia simu ilikuwa imezima chaji, ikabidi aombe tu mama huyo. Baada ya kuwasiliana mama yake aliambiwa kwamba ni hospitali gani waende. Elena hakutaka hata kupoteza muda, aliondoka zake. Masaa alizidi kwenda tu kwa Lawrence akiwa yuko chumbani kwake, na siku hiyo alijaribu kumpigia mama yake simu lakini bado haikupatikana. Alichukua namba ya rafiki yake yule Teddy aliyekuwa anauza duka huko nyumbani kwa Tabora. Hello, Teddy, unaongea na Lawrence hapa. Da, sikutegemea mshikaji wangu. Mzima kweli wewe? Ah, mimi ni mzima tu Teddy. Niambie. Ah, cha kwanza kabisa naomba unikimbizie simu kwa mamangu hapo, nataka kuongea naye na naomba umpe mamangu simu niongee naye. Teddy bwana alikata simu na akachukua basketi na kukimbilia nyumbani kwa Lawrence, na muda huo mama yake alikuwa yupo ndani. Shikamoo mama. Marhaba Teddy, karibu. Asante, kijana wako anataka kuongea na wewe. Ah, jamani nashukuru sana. Hebu nipe niongee na kijana wangu. Muda huo Lawrence anapiga, Teddy akapokea na kumpa mama huyo simu, akawaacha mama na mwana waongee. Lau mwanangu, jamani mwanangu, hujambo huko ulipo? Sijambo mamangu. Da, unauma mama? Kwa nini? Ah, mimi nashukuru Mungu sijambo. Niambie mama kama unaumwa. Nimeshakukumbuka sana mama. Nilikuwa nakupigia simu sana lakini ulikuwa upatikani. Niliumia isiwe, acha tu mama. Ila nafurahi tu sana kama mama kuweza kusikia kwamba hujambo. Ah, maisha huko yanasemaje na unalala vizuri, unakula vizuri mwanangu? Usijali mama, mimi nipo salama kabisa na nashukuru sana. Nimepata kazi kwenye hoteli moja hivi huko ukwe. Ah, ni jambo la kumshukuru Mungu jamani. Vumilia tu mwanangu, hayo ndo maisha. Ila usijali. Utakapona tu maisha huko uyawezi kabisa, rudi tu nyumbani mwanangu, Usiteseke wakati mamako nipo. Ah, usijali mama, niko vizuri kabisa huku. Kuna kiasi cha hela hapa na natumai kwamba nitapokea na nitamrushia Teddy hapo alafu atakuja kukupa, sawa mama? Nashukuru sana kijana wangu. Sawa basi pumzika, na kesho nikibahatika tu nitakupigia basi uweze kuongea vizuri. Sawa kijana. Ila nakusiwe karibu sana na Mungu mwanangu. Naamini kabisa kwamba atakufungulia njia yako ya mafanikio. Usiache kumlilia Mungu maana yeye ndo mpangaji wa yote, sawa Nimekusikia mama. Haya kijana wangu, uwe na usiku mwema. Lawrence alimshukuru Teddy kwa kumfanya aweze kuongea na mama yake. Baada ya hapo alikata simu. Hatimaye wiki moja ilipita na Lawrence alikuwa ameshaanza kazi yake ya kujifunza kuendesha gari. Alianza kidogo kidogo ili mwisho wa siku awe mjuzi zaidi. Siku hiyo Lawrence aliitwa na bosi wake ofisini. Naam bosi. Vipi mafunzo yanaendeleaje? Ah, nashukuru bosi wangu anaenda vizuri sana. Kuna chochote ambacho unachohitaji wewe kuwa huru tu na uniambie.
Kwa kweli bosi, nilikuwa na shida na kiasi cha hela Alafu nasikia kwamba huna simu, unazima tu simu kutoka kwa dada yule wa mapokezi. Unahitaji kiasi gani nikupatie? Na kuhusu simu basi nitakupatia hela uende kununua. Nashukuru sana bosi wangu. Sikutegemea kama ungekuwa ni mtatuzi wa shida zangu. Basi Lawrence akapatiwa kiasi cha hela na bosi huyo alipatiwa na hela nyingine kwa ajili ya kununua simu. Muda huo Lameck naye anafika ofisini kwa babake. Shikamoo baba. Marhaba. Okay, naona umenipigia simu nije ofisini kwako. Ndiyo, nataka umpeleke Lawrence na gari lako mjini akanunue simu kama mawasiliano, na pia uliniambia kwamba jana unataka kiasi cha hela hiki hapa eh? Ah, poa baba. Asante. Lameki na Lawrence waliondoka moja kwa moja mpaka ndani ya gari. Inavyoonekana kwamba mdingi wangu anakupenda sana, yani anaonyesha kujali sana. Haya, unaenda kununua simu gani au una ushamba wa kuweza kujua majina ya simu? Aisa, nataka simu ndogo tu ya batani. Viswadu vya kazi gani wewe? Hebu nunua mtachi wa maana wewe. Hela kibao mdingi amekupa alafu unataka enda kununua kisusadu bwana. Hebu acha ubairi wewe. Ah, usinifananishe na maisha yako kaka. Hela zangu zina matumizi binafsi kuliko hata hiyo simu ambayo unanishauri kwamba ninunue. Naomba tupitie kwa wakala, nataka nitume kiasi cha hela nyumbani. Da, kumbe umeacha nyumbani wako weae na kuhurumia sana mshikaji. Lameki aliwasha gari wakaondoka, na baada ya mwendo mrefu alifika sehemu ya wakala na Laurent alituma kiasi hicho cha hela, na baada ya hapo safari ikaendelea. Basi walifika kwenye duka moja kubwa la simu huko mjini. Kwa hiyo unataka kununua kisusadu sio? Cha shilingi 20,000 au hata iko tu kinafaa tu. Acha zako wewe. Muuza duka, hebu mpatie simu ya smart hiyo 20,000 yake, mimi nitaongeza tu nyingine hapo ambayo itakumepelea. Lawrence alibaki anashangaa. Kwa nini umeamua kutoa hela zako tu kununulia simu? Usiniulize sana. Huwaga sina dharau za namna hiyo mimi. Na isitoshe, nataka nikuoneshe kwamba hela zangu sio za kubania bania na zinasaidia watu. Okay? Chagua simu tusepe. Basi Lawrence bwana akapata simu kubwa na baada ya hapo akaondoka. Safari yao iliendelea kule kwa Teddy rafiki yake na Lawrence, simu yake ikaonekanika kuingia message. Kuangalia alikutana na hela imetumwa. Moja kwa moja akaelewa kwamba huyu ni Lawrence. Bahati nzuri alikuwa sokoni. Teddy akiwa na basikeli yake akaelekea kwa wakala akatoa hela hizo na baada ya hapo akaondoka kurudi kijijini kwao. Moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Lawrence. Wenyewe hodi, hodi wenyewe. Mama Lawrence upo? Teddy alipoona kimya aliamua kuingia mwenyewe ndani kwa mshangao mkubwa na mkuta mama huyo yupo chini kalala huku akiwa amefumba macho. Teddy alisogea hadi pale na kuanza kumwamsha. Alimwamsha sana lakini bado alikuwa yuko kimya. Alitegesha sikio lake kujua kama moyo wake unaenda mbio. Ni jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba alikuwa amepoteza fahamu. Teddy akatoka mbio mpaka nyumba ya jirani na moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya dada yake Elena. Japo dada huyo hayupo ila alikuwepo mume wake ambaye ni shemeji yake na Elena. Muda huo alikuwa anasafisha pikipiki yake akihitaji kuondoka. Zamani kaka Ise, naomba nisaidie, kuna mgonjwa kule. Mgonjwa gani huyo? Mamake na Lawrence amedondoka na amezimia, nimejaribu kumuita lakini haitiki. Sijui nini kimempata Ise. Shemeji yake na Elena bwana hakupoteza muda, aliwasha pikipiki yake na Teddy akapanda moja kwa moja mpaka nyumbani hapo, wakasaidizana kumuinua na kumpakia kwenye pikipiki hiyo. Usafiri kwao ilikuwa ni shida sana. Hakuna usafiri uliozoeleka kama basikeli na pikipiki. Magari kijijini huko hakunaga kabisa. Safari ya kuelekea zahanati ya kijiji iko ilianza huku Teddy akiwa amekaa nyuma na mama yake Lawrence akiwa yupo katikati akiwa bado kapoteza fahamu zake. Shemeji yake Elena ndo alikuwa ni dereva. Alipepeza pikipiki yake na mwendo wa kufika zahanati ilikuwa ni mrefu sana. Walijitahidi na hatimaye kafika hospitalini hapo. Teddy na shemeji walimbeba huku akiwa anaita madokta, na baada ya muda mamake Lawrence alipatiwa matibabu, ameshawekewa drip ili kuweza kusaidia afya yake iwe nzuri na hata fahamu zake kurejea. Mungu akasaidia na baada ya muda mfupi fahamu zake zikaweza kurudi. Mama huyo akiwa na Teddy pamoja na shemeji yake Elena wakiwa wako ndani ya wodi hiyo na dokta kwa ajili ya kuweza kupata majibu ya nini ambacho kinamsumbua mama huyo mpaka kupelekea kupoteza fahamu. Kiukweli mama huyu anaumwa sana na nimejaribu kumwangalia na nimegundua kwamba mama huyu ana uvimbe ndani ya tumbo lake, na uvimbe huu upo tu kama majimaji hivi kwa sababu bado ni mdogo, ila kabla uvimbe huu haujaweza kuzidi kukua na kupelekea kupasuka, basi inaweza kabisa kusababisha tatizo kubwa sana. Kuna dawa ambazo anatakiwa kutumia, dawa hizo zina bei kidogo, na kama akitumia dawa hizi basi uvimbe huo utaweza kupotea kutokana na dawa ambazo anakuwa anazitumia. Ila kama asipoweza kutumia dawa, uvimbe huu utazidi tu kukua, basi utasababisha athari kubwa sana kwa mama huyu. Hebu fanyeni haraka kabisa mtibu huyo mama. Daktari yule baada ya maelezo mengi aliondoka. Shemeji yake na Helena alimpa pole mama huyo na kuondoka. Wodini mule wakabaki Teddy pamoja na huyo mama. Teddy, naomba tu usije kumwambia mwanangu kuhusu hali yangu. Atachanganyikiwa sana na kushindwa hata kufanya kile ambacho kilichompeleka kule. Naomba kabisa usimwambie, sawa? Usijali, sitamwambia. Na pia mwanao aliniambia kwamba usipende kubeba vitu vizito. Unafanya kazi ngumu sana.
Unapokuwa na shida basi niambie mimi. Kama kuniambia mimi nitaenda kuchukulia. Ukihitaji maji nitaenda kuchukulia tu kule bondeni, sawa? Lawrence ni rafiki yangu wa pekee sana. Mama yake ni mama yangu mimi. Kuna kiasi cha hela hapa mwanao ametuma. Acha nikaonane na daktari niambie kwamba ni malipo ya dawa hizo ili niweze kununulia. Nadhani hela alizotuma zitakusaidia kutibia wewe. Teddy alifungua mlango na kuondoka zake. Tuachane na hapo kule kwa Lawrence naye akiwa na Lamek ambaye alikuwa ni kaka na Kendi, walifika kwenye mgahawa fulani hivi na Lamek akaagiza vyakula na vinywaji. Napenda sana kuja kwenye ile eneo. Yaani kama sijaja hapa siendi kokote kule yani. Agiza chakula unachotaka. Huyo alikuwa ni Lamek bwana akimwambia Lawrence maneno yale, na baada ya muda sahani mbili za vyakula zikafika hapo na vinywaji aina ya kilevi. Kwa Lawrence yeye sio mtumiaji wa pombe. Hapana kaka, ingelikuwa ni vizuri kama mimi ungeniletea soda au maji tu. Kweli wewe mshamba sana. Ina maana hujawahi kabisa kutumia kilevi? Sio sijawahi, sitakuja kuwahi kabisa maisha yangu yote. Kama kuna maji nipeni tu. Mhudumu, hebu mletee soda mwenzangu hapa. Usimshangae sana, ana ushamba ndani yake. Lamek ni mkorofi kweli yani. Ila kwa Lawrence hakutaka kabisa kuonesha hasira na alipuuza tu kila jambo alilokuwa anaambiwa na Lamek. Kugombana na mtoto wa bosi wako napo ni shida tena. Unaweza ukakuta hata kazi yenyewe unafukuzwa. Hatimaye walikula na safari ya kwenda hotelini ilianza wakiwa ndani ya gari sasa kuelekea hotelini. Mshikaji nikuulize, aliongea Lamek kwa Lawrence. Uliza tu. Una mwanamke kwani? Kwa nini umeniuliza hivyo? Hauwezi unijibu swali. Sina jibu. Ila yupo demo alianza kukuvutia sio? Lawrence hakuwa tayari kabisa kumjibu na alinyamaza kabisa. Safari iliendelea tu na hatimaye walifika hotelini, japo ndo Lawrence alikuwa na wasiwasi mkubwa sana huenda wangepata ajali, maana Lamek alikuwa amekunywa pombe ile mbaya. Walishuka wote kwa pamoja na wakaelekea ndani ya hoteli ile. Sasa pale mapokezi kulikuwa kuna baba fulani hivi akiwa anafoka kweli kweli kwa yule dada wa mapokezi. Jamani baba, nikwambia mara ngapi kwa yule dada aliniachia tu funguo hapa akiniambia kwamba kwa ukija mimi nikukabidhi. Inakuja naondoka bila kunipa taarifa. Huyu Dora huyu yani amenichezea mchezo mchafu sana. Napiga simu yake apokei. Nitamuonesha hajanijua tu, yani kuondoka tu siku mbili tatu na yeye anaamua kabisa kunikimbia. Baba huyo alifoka sana kisha akaondoka zake. Ni yule baba ambaye alikuwa ameweka Dora ndani ya hoteli hii na kumwambia kuwa atasafiri kwa muda, asa ndo kurudi hamkuti. Lamek ikabidi asogee pale mapokezi. Inakuwaje huyo baba anafoka kweli kweli namna hii ndani ya hoteli babangu? Samahani bosi mdogo, ila kuna jambo ambalo halipo sawa hapa. Dada fulani hivi siku kadhaa hivi aliniachia funguo akaniambia kwamba huyu baba akija hapa nimkabidhi. Kumbe dada huyo bwana alikuwa anahudumiwa na huyu mbaba huyo. Na hata kuondoka kwake alikuwa anamkimbia huyu mbaba. Inavyoonekana kwamba ni mchepuko wake. Kala hela za baba wa watu, kwa sasa akaamua kabisa kumkimbia. Maana nakumbuka kwamba aliondoka hapa akiwa na begi fulani hivi la matairi. Sasa kwa Lameki maneno yale alianza kuyachanganua. Alikumbuka kuna dada fulani hivi alimpeleka ndani ya hoteli fulani hivi akiwa na begi, akabaki anajiuliza isije akawa ndo yeye. Lawrence wala hata kutaka kujua kinachoendelea zaidi, alienda tu chumbani kwake na Lamek naye alikuwa ameondoka zake tu. Muda huo ilikuwa ni kama saa 2 za usiku ikienda saa 5 hivi. Lawrence aliona kwanza akaoge, na baada ya hapo alikaa kitandani kwake na kuchukua ile simu. Bado hajasajili laini, ana simu ya dada wa mapokezi. Ghafla simu ile ndogo ilianza kuita na alikuwa ni Elena. Halo, halo, vipi mzima wewe? Ah, mimi mzima. Hivi sikukwambia? Nini? Nipe kwanza hongera bwana kwa kupata mtoto. Ah, yani wewe Elena ndo umepata mtoto tangu lini? Jamani, kwani mtoto mpaka uwe umezaa mwenyewe? Sasa nishaelewa. Dada yako amejifungua kumbe? Ndiyo, ila sikukwambia, unisamee tu, na amejifungua ni mtoto wa kiume. Ah, hongereni sana. Kwa hiyo na wewe unaitwa mama hapo? Ndio, naitwa mama sasa hivi. Haya, umefika wapi kwenye mafunzo yako ya kuendesha gari? Ah, kwa sasa hivi sasa naendelea kujifunza tu ili nijue zaidi. Ila nikipata muda nitakuja kumwona dada yako na mtoto wake. Haya, unakaribishwa. Wakaendelea maongezi yao bwana kule kwa Lamek, naye alifika kwao, lakini kichwani alibaki na mawazo sana kuhusu yule dada ambaye alikuwa amempakia ndani ya gari lake na kumpeleka hotelini. Du, yule dada ndo ana tabia zile. Sijategemea kabisa yani. Ni mawazo ya Lamek. Muda huo Dickson anatoka ndani na kwenda kuona na Lamek. Vipi Lamek? Ninavyokujua basi hapo ulipo umekunywa pombe tayari. Ah, ndio nimekunywa, ila sijanywa kivile kwa sababu ya kuendesha gari ni chini kusababisha matatizo makubwa barabarani. Okay, ila Lamek, sidhani kama umesahau kile ambacho nilichokuambia rafiki yangu. Du, Dickson. Na wewe unakuaje hivyo lakini? Eh? Utanitumaje na mtu wa kiume? Yaani mimi ndo nikakuunganisha kwa dadangu Kendi kwamba unampenda na muda wote uko naye tu. Unashindwa kutafuta japo hata nafasi ya kumueleza. Ni sawa Lamek, kila mdogo wako hisia ananichukulia kama kaka tu mimi.
Wewe kama kweli unampenda sister yangu, hakuna haja ya kuweza kuficha. Ila chonde chonde bro, sitaki kabisa kumuumiza dadangu. So najifanya tu kwamba unampenda, kumbe nia yako tu ni umchezee tu na kumkimbia. Yaani na hapa kabisa nitaikata shingo yako hiyo. Tena sipindishi maneno. Mimi sinajua tabia zenu bwana. Yaani hivyo kuwa makini sana. Hakuna kitu kinachouma kama ndugu wewe. Na nakwambia hivi ili ujue kwamba sitaki mdogo wangu aumie kabisa yani. Yaani sura yangu utaiona inatisha siku hiyo nakwambia. Rameki baada ya kumchimba biti kisawasawa Dickson naye anayedai kwamba anampenda sana Kendi, japo ndio hajamwambia chochote. Turudi kule kwa Recho, naye akaonekanika kurudi nyumbani baada ya kuondoka asubuhi ya leo. Anodi ambaye ndo mlinzi wa nyumba hiyo alifungua geti na Recho akaingiza gari ndani. Habari za kazi bosi wangu? Safi tu Anodi. Yaani leo nimechoka kweli kweli na hata kupika naona kazi sana. Kamata hii hapa shilingi 10,000. Nenda kachukue chips sahani mbili. Leo ndo tutashinda na chips tu hizi, maana I say kuingia jikoni siwezi kabisa. Recho baada hapo akaelekea zake ndani na Anodi akaelekea barabarani kuweza kutafuta chakula hicho. Baada ya muda alirudi na kuweka chips zile mezani, akachukua za kwake na kwenda kula chumbani kwake. Recho naye baada ya kuoga alitoka moja kwa moja mpaka mezani pale sebleni, chips zake zikiwa ziko pale, ila kuna kitu kilimstajabisha sana yani. Anodi? Aliita Recho huku akiwa amekaa kwenye kochi, na Anodi haraka sana katoka na kwenda pale alipoitwa. Na boss, mbona sielewi? Kwani chips umenunua na nani? Mbona naona kabisa kwamba shilingi 10,000 imerudi kama ilivyokuwa imeenda? Samahani boss, ila nimenunua tu kwa hela yangu mwenyewe. Kwa nini umenunua kwa hela yako? Au muuzaji alikuwa hana change ya shilingi 10,000? Hapana, ila sio mbaya kama mfanyakazi akimnunulia bosi wake kitu. Ila hukuwa na sababu, niambie kiasi gani nikupe ambacho ulichonunulia chakula hiki? Sihitaji hela mimi, nimekununulia tu na hakuna ubaya bosi. Anodi bwana hakutaka kuongeza mengi, akarudi tu chumbani kwake huko zake bwana, na Recho akabaki kule akiwa anaguna tu na kuanza kula. Hakuwaza kabisa kwa nini Arnold alikuwa anafanya vile, na isitoshe anamchukulia tu kawaida yani, kumbe mwenzie bwana anateseka sana na mapenzi. Hofu yake ni kwamba tu atamwambiaje ukweli, na akimwambia anaogopa kwamba inaweza ikawa ni shida sana. Hatimaye masaa yakazidi kwenda na muda wa kulala ukafika. Asubuhi na mapema, ikiwa ni siku nyingine kwenye kama saa 3 ya asubuhi hivi, Dora akiwa chumbani kwake, na kwa sasa alikuwa yupo kwenye hoteli nyingine kabisa. Mlango wa chumba chake uligongwa, Dora akaenda kufungua, alikuwa ni mhudumu wa hoteli hiyo. Habari dada. Nzuri tu. Samahani ila una mgeni kule chini na kusubiri. Mgeni gani huyo? Dora kutaka kuhoji sana na alirudishia mlango tu wa chumba chake na kushuka ngazi akielekea pale alipokuwa ameambiwa kwamba kuna mgeni wake. Ghafla anashangaa kumuona Lamek yupo kwenye kiti anapata chai ya asubuhi kutoka kwenye hoteli hiyo. Dora hakuelewa nini kimemleta Lamek, na yeye alisogea hadi pale na kusimama. Oh, umefika mteja wangu wa taxi, mrembo mwenye. Nini? Umejua jina langu? Kaa kwanza chini, eh? Utanisimamiaje hivyo na mimi nakunywa chai bwana? Tunanywa damu bwana, hebu basi kaa chini kwanza. Dora hakusita na alikaa. Nataka uniambie umejuaje kama unaitwa Dora? Vipi unahitaji chai niagize au? Sikiliza kaka. Kuonana na wewe siku ile isiwe ndo sababu ya kuweza kutaka kujenga mazoea na mimi, eh? Sitaki mazoea na wewe na ukae mbali kabisa na mimi. Du, sasa mbona panic Dora? Sikiliza. Mimi sihitaji mazoea na wewe, ila nataka tu nikupe habari kuwa yule mchepuko wako yule jana alikuja ndani ya hoteli ya babangu akaleta fujo kweli kweli. Unadhani kwamba kama akija tena na maaskari kuja kukutafuta wewe, na nasikia kabisa umekula hela zake nyingi tu na kumkimbia, unajua kwamba utakuwa unajitafutia tu barana, hakuna anayejua ulipo isipokuwa mimi. Dora acha inuke na kupiga magoti kwa Lamek na kuomba kangu, usimwambie yote kama mimi niko huku. Yule baba sitaki kabisa kuona naye. Ni kweli kabisa kwamba nilikula hela zake, lakini najutia kwa nilichokifanya. Sitamani kabisa hata kuonesha sura yangu mbele yake mimi. Ataniua yule, ataniua kwa kumkimbia yule, ana familia yake yule. Kwa hiyo wewe unauzaga mwili wako kwa wanaume, si ndio? Na unagawa mwili wako kiasi gani? Dora maneno yale yalimfanya inuke na kurudi pale kwenye kiti. Sikiliza kaka, naomba usiniambie maneno kama hayo. Mimi sio muuzaji wa mwili wangu na sitaki kufanya ushenzi huo tena. Nachoomba tu wewe ni kuficha siri yangu tu ni wapi nilipo, sawa? Sitaki yule baba nione. Na utanipa nini cha kuficha siri yako? Niambie unataka kiasi gani cha pesa mimi nikupe. Nitakupa tu, lakini mtu yote asijue. Labda niseme tu kwamba mimi sihitaji hela zako. Unataka nini sasa? Lamek akainuka na kuanza kuondoka. Sasa unaondokaje na hatujamalizana wewe kaka? Au ndo unaenda kuambia kwamba ni wapi nilipo, si ndio? Sina muda wa umbea mimi, ila ujiandae tu na ninachokitaka kutoka kwako.
Lamek akaondoka zake huku akiwa amemwacha Dora nje ya panda, haelewi hata fumbo la Lamek. Alipuuza na kwenda kwenye chumba chake. Kwa Lawrence naye alikuwa ameshaamka, yupo kwenye pikipiki anaelekea zake tu kwenye mafunzo yake ya udereva, na kule kwa Elena naye alikuwa ameamka asubuhi na kujiandaa kwa ajili ya kwenda chuoni kwao, na moja kwa moja alielekea chumbani kwa dada yake kwa ajili ya kuweza kumwaga. Hasa kabla hajagonga mlango anasikia dada yake akiwa anaongea na simu na shemeji yake ambaye ni mume wa dada yake. Kwa hiyo wewe na Teddy mkampeleka hospitali Lawrence? Maskini yule mama jamani. Pole yake Lawrence eh. Ila usijali atapona tu, maana uvimbe kama huo ni wa kumfanyia tu matibabu ya haraka tu ili usiweze kukua. Ajitahidi kutumia tu hizo dawa kwa wingi kabisa ili apone. Usiombe kabisa upate uvimbe huo wa tumbo jamani. Ujitahidi basi kumpeleka hospitali na usafiri wako, unajua tena ujirani wetu jinsi ulivyo. Sasa kwa Elena maongezi yale akawa ameyasikia. Baada ya muda alimwaga dada yake na kuondoka akiwa yuko njiani kwenda chuo. Maskini, kumbe mama mkwe wangu anaumwa sana na ana uvimbe tumboni, ila Lawrence mbona hajaniambia jamani? Hebu acha ninunue vocha nimpigie kumpa pole. Siwezi kabisa kukaa bila kumpa pole. Nitakuwa sijamfanyia vizuri eti. Elena bila kujua kama Lawrence afahamu chochote kuhusu kuumwa kwa mama yake, na kama tujuavyo mama yake hataki kabisa kijana wake ajue ili asimchanganye na kushindwa kabisa kufanya mambo yake. Ila sasa sio makosa ya Elena kwa sababu yeye mwenyewe hajui chochote kile na anataka tu kumpa pole mwenzie jamani. Elena alitegesha simu yake sikioni ikaita akisubiri simu ya Lawrence ipokelewe, na kwa bahati mbaya simu haikupokelewa na huenda Lawrence yuko mbali na simu. Elena baada ya kuona simu haijapokelewa akaamua tu kuacha na kumpigia na kusubiri baadaye ndipo ampigie. Safari yake kwenda chuo ikaendelea. Kule kwa Lecho siku hiyo bwana alitoka na kwenda kwenye mihangaiko yake. Masaa alizidi kwenda na Lecho akaonekanika kufika ndani ya hoteli ile ambapo alikuwa anafanya kazi Lawrence. Moja kwa moja kaelekea mapokezi. Habari yako kaka? Safi tu dada, karibu. Asante sana. Nilikuwa naulizia kaka fulani hivi anaitwa Lawrence. Da, niseme tu kwamba muda sio mrefu alitoka hapa na ameenda kwenye mihangaiko yake huko. Mihangaiko yake kivipi? Kwani yeye si anafanya kazi hapa na kwa nini aende kwenye mihangaiko yake tena? Kwa sasa hivi sasa msafiri wa hoteli anajifunza kuendesha gari na yupo kwenye mafunzo, hivyo asubuhi na mapema waga anatoka hapa na kurudi kwake waga hajulikani hata kidogo. Kwa kweli siamini. Na maana Lawrence sio msafishaji tena. Vipi, unayo namba yake ya simu? Hapana dada, sina namba yake. Okay. Rachel alifungua pochi yake na kutoa karatasi na peni na kuandika maneno baadhi kwenye karatasi ile, na baada ya hapo alikunja vizuri. Naomba basi akija mpatie karatasi, ni ujumbe wake, mwambie kwamba asome. Rachel baada ya hapo aliondoka zake. Masaa alizidi kwenda kule kwa Dora, naye akiwa ndani ya hoteli ile alikaa na kuwaza sana, hasa yale maneno aliyoambiwa na Lamek. Kwa kweli mimi Dora nina mtihani sana. Sikutaka kabisa mtu yote ajue nilipo, na huyu kaka ni akimaanisha Lamek ameshaanza kuniandama na maisha yangu. Siwezi kabisa kukubali jambo lile litokee. Na jinsi ambavyo ninavyomuona anaweza kabisa hata kumtafuta yule baba na kumwambia wapi nilipo. Ni lazima tu nifanye chochote kile. Nifanye kitu hapa. Nitafute njia yote hata huyu kaka mwenyewe nimkimbie. Hivi kwa nini sasa nisihame kabisa ndani ya hoteli? Lakini sina hata hela ya kusema kwamba eti nimebakiwa na 100,000 tu kwenye hifadhi yangu. Hii 100,000 nifanyie nini sasa? Kwa kweli bora hata nikapange tu japo chumba cha uswazi tu kwa nikae tu hata kusipokuwa na umeme. Kodi yake ni shilingi 20,000 tu. Nikisema nikae hapa hotelini na nitalipia nini sasa chumba pindi ambapo kodi yangu itakuwa imeisha? Sina kazi, sina mtaji wote ule, hela zote zimeniishia. Nimenunua nguo mpaka basi yani. Mimi kweli ni mharibifu na nina tamaa kweli kweli yani. Lawrence hajakosea hata kidogo. Hayo ni mawazo ya Dora akiwa anajisemea huku akiwa amejilaza kitandani pale na masaa alikuwa anazidi kwenda. Tuanze kwa kina Lamek naye akiwa amerudi kwao baada ya kutoka kuonana na Dora. Mdogo wake Kendi akiwa amejikalia tu pale sebleni, muda huo Dickson akiwa yuko chumbani kwake. My sister Kendi, naomba pesa zako tu hapo sio? Nifanye nini kakaangu sasa na sina hata cha kufanya. Alafu shangazi analalamika kwa nini siku hizi mbili tatu hizi hujampigia simu. Shangazi naye da, ila nitamtafuta tu kwanza nikapumzike. Hebu niletee juisi ya embe. Sawa, ila leo ulitoka asubuhi sana, ulienda wapi Lamek? Kuna sehemu nilienda. Au ndo kwa wifi yangu nini? Acha zako Kendi. Hivi mwaga anatuliga na mmoja kwani? Sieleweki mimi. Haya kaka. Ngoja nikuletee hiyo juisi eh. Kendi aliinuka na kwenda kumchukulia kaka juisi na baada ya hapo alirudi. Alafu kaka, kuna kitu nahitaji kukuambia. Ujue pale hotelini kuna mfanyakazi mwingine amekuja anaitwa Lawrence. Ehe, wewe umemjuaje? Nimeshamuona, sio kumjua tu. Basi huyo huyo. Kafanya nini? Muda huo Dickson bwana alikuwa ametoka chumbani kwake na amejibanza anasikiliza hayo maelezo ya Kendi kutaka kumuongelea Lawrence.
Unajua kaka, yule kaka anaonekana mstaarabu sana, mpole, anajua kujali sana eti. Wewe umemuona anamjali nani? Kulikuwa na msichana fulani hivi alikuja pale hotelini kwetu, Lawrence kwa wema wake tu alimlipia nauli eti. Na hata kumsemesha yule dada alikuwa anamsemesha kiupole sana eti. Wewe mantiki yako ni nini sasa? Maana umeniambia habari za Lawrence tu, lengo lako kwa yule kaka ni nini? Ah, mimi napenda tu kujenga urafiki naye. Ni hivyo tu. Urafiki wa hasi na chanya sio, ila kuwa makini tu sana Kendi. Na nikushauri tu usije ukajipendekeza na unajua kabisa kwamba hupendwi. Kuna watu wanakulilia hadi leo hii japo wewe mwenyewe hujui na wala hulitambui hilo swala. Sipendi kabisa kukuona ukiwa unaumia tu eti kisa mapenzi. Sipendi kabisa kuona mdogo wangu wetu anamwaga machozi eti kisa eti umekataliwa. Mimi ndo nakwambia hivyo. Mazoea mazoea kwanza sitaki mimi. Hebu kuwa makini tu nakwambia unajua. Rameki baada ya kumaliza kuongea vile alipiga juisi ile kwa mpigo na kuweka glasi mezani, moja kwa moja akaelekea chumbani kwake. Kendi bwana kabaki pale ametulia tu baada ya kakake kumwambia maneno kama yale. Dickson aliamua kumfuata Kendi pale na kukaa kochi jingine. Vipi Kendi? Safi kaka Dickson. Mbona umepoa hivyo, una tatizo? Hapana, sina tatizo. Leo hatutoki kwenda kokote kule? Hapana kaka Dickson, leo sina mudi ya kutoka kabisa na pia sina hata sehemu ya kwenda. Nitabaki tu nyumbani. Basi jiandae nikutoe mimi na kuna sehemu nzuri kabisa nitakupeleka. Na imani kabisa huko utaenjoy sana na kama una mawazo basi yatapungua. Ni kweli huko nitafurahi na kusahau kama nina mawazo? Ndio. Okay. Okay kaka. Ngoja basi nijiandae tutoke. Kendi aliinuka bwana na kwenda chumbani kwake na Dickson akabaki anamwangalia kwa kitabasamu. Ni wazi kabisa kuwa alikuwa anampenda sana Kendi. Ila ndio hivyo tena. Hakuwa tayari kabisa kumwambia ukweli. Basi baada ya muda Kendi alitoka na wakaingia ndani ya gari na safari yao ikaanza. Kule kwa Rena naye akiwa yuko chuoni kule kwao na rafiki yake Eliza. Yaani Eliza, mamkwe wangu anaumwa. Wewe una mamkwe wa kutoka wapi tena? Si mamake na Lawrence, sina hata amani mwenzio kabisa yani. Kweli wewe? Yaani licha kumpenda Lawrence mpaka mamake unampenda tu na kumjali sana. Lazima tu nionyeshe kumjali. Tena nampenda Lawrence na mama yake. Kweli niseme kabisa kwamba kuridimia kabisa kwa yule kaka wewe. Hivi umewaza kabisa kama wewe ndo ambaye utakuwa mwanamke wake wa ndoa au kwamba atakuoa? Nimewaza na pia natamani kabisa hata ndoto hiyo iweze kutimia kabisa. Napenda kweli, kuwa ni mke bora kabisa kwa Lawrence. Lawrence anipende na mimi asione kabisa mwanamke yote yule anayemdanganya. Mimi ndo mke wake wa baadaye. Hebu nicheke kwanza. Hehe. Yaani Elena una ndoto za hivyo? Soma kwanza mama. Kusoma nasoma tena nasoma sana tu. Ila nina malengo yangu tu na nimepanga na Lawrence siku moja kwamba nije kubeba ujauzito wake. Yaani mpaka hapo kweli naamini kabisa umekuwa chizi wa mapenzi wewe kwa Lawrence. Hivyo huyo unampenda wewe unaweka kwamba anakupenda kweli? Shogangu, hebu kuwa makini wewe. Wengine hawatabiriki kabisa hata kidogo yani. Ila kwa Lawrence mimi naona anatabirika kabisa. Hebu hizo mada acha kabisa, achana nazo kabisa. Twende zetu basi darasani, kipindi tayari kimeanza huko. Helena na rafiki yake waliinuka bwana na kwenda zao darasani, na kwa Recho yeye baada ya kuondoka hotelini pale baada ya kumkosa Lawrence alielekea kazini kwake. Akiwa ndani ya ofisi yake simu yake ilianza kuita, namba ilikuwa ni ngeni. Halo, halo mambo Recho. Poa, nani mwenzangu? Mimi ni Teddy bwana. Wa huku Bushi Tabora huko. Ah, jamani, wewe upo lakini? Mimi nipo mzima tu. Vipi wewe? Mimi ni mzima za siku Teddy. Ah, ni nzuri tu kwa kweli, mkatukimbia yani. Acha tu mambo mengi. Haya bwana, mambo yanasemaje? Ah, mambo mazuri tu. Ile mama yako bwana naye hajambo? Hajambo, ila nipo mbali naye kidogo, naelekea kwa mama yake na Lawrence hapa. Okay, yeye hajambo? Ah, anauma mama rafiki yangu aisee. Ana tatizo la uvimbe ndani ya tumbo lake, ndo tupo hapa kwenye harakati za kuweza kumpa dawa kwa wakati ili kuweza kumsaidia kupona. Kweli unamjali sana mama rafiki yako. Hebu mdumu kwenye urafiki wenu aisee. Lawrence rafiki yangu namjali sana na kuijali pia familia yake. Tunasaidiana sana kwa mambo mengi mno. Kweli mnafaa kuigwa. Watu wa hivyo ni wachache sana aisee. Hongera sana. Basi wawili hao waliendelea kuongea tu, na baada ya muda Lecho alikata simu na kuendelea na mambo yake ya ofisini. Masaa yalizidi kwenda, ikiwa ni kwenye saa 10 jioni Lawrence alionekana kufika hotelini hapo akitoka kwenye mahangaiko yake. Akiwa anapita pale mapokezi aliitwa. Kuna ujumbe wako hapa, tafadhali hebu shika usome. Lawrence bwana bila kusita akachukua na kuondoka ndani ya chumba chake. Alifunga karatasi ile na kuisoma. Iliandikwa hivi: Mambo Lawrence, mimi ni Recho, nahitaji kuongea na wewe. Najua kwamba huhitaji kuongea na mimi wala kuona sura yangu. Wewe ni kama rafiki yangu. Naomba unitafute kwa namba hii hapa.
Lawrence baada ya kusoma ujumbe ule alikunja karatasi ile na kuiweka juu ya meza, akajilaza kitandani. Ghafla simu yake iliita na kuangalia, akakutana na namba ngeni. Hakusita na alipokea. Hello. Unaongea na Recho hapa. Nilijua tu kwamba ukishasoma ujumbe wangu hutanipigia. Nimesubiri kwa muda sana kwamba unipigie lakini nikaona kimya. Namba yako amenipatia Teddy wa Tabora. Niliongea naye. Nilikuta ujumbe wako na ulikuwa unataka kuniambia nini? Lawrence, una shida gani lakini wewe? Mbona unanikwepa kabisa kila nikitaka kukaribia? Kwa nini lakini? Kwa sababu sitaki matatizo wala shida. Nadhani kabisa unamjua Dennis, sitaki kabisa kugombana na mtu mimi. Wewe kila kitu Dennis tu, huyo Dennis wewe anakuogopesha nini? Mimi sipo naye tena. Hata hivyo sihitaji matatizo na mtu yoyote yule. Kuweka ukaribu na wewe ni kama tu kujitafutia matatizo bure. Nielewe kabisa Recho, mahusiano ya mimi na wewe yawe ya kawaida tu kama marafiki hivi. Na nakuheshimu kwa sababu bila wewe nisingeweza kufika katika jiji hili, na bila wewe nisingeweza kupata kazi. Nashukuru sana kwa hilo. Kama naona hivyo ni sawa. Unalazimisha urafiki na mimi na mimi sitaki kabisa hivyo, ila sawa tu, lazima tu nikupe habari hii. Pole sana kwa kumguza mama yako. Unamaanisha nini? Hivi una habari kuhusu hali ya mama yako? Niambie vizuri, mamangu amefanya nini? Huku Lawrence akiinuka na kusimama kusikia kwamba habari za mama yake. Mamako ni mgonjwa na anaumwa sana. Nini? Mamangu anaumwa? Anaumwa nini na habari hii umeipata wapi habari hii na nani amekwambia? Ameniambia Teddy mama yako kwamba anaumwa. Lawrence pale pale alikata simu na kuitafuta namba ya Teddy, na muda huo huo kule nje Elena kaonekanika kufika hotelini hapo kuja kuonana na Lawrence. Alishuka kwenye bajaji na kuelekea ndani ya jengo la hoteli, na mule ndani simu ya Lawrence ikapokelewa. Ah, hello Lawrence. Kweli Teddy wewe ndo wa kunifanyia mimi hivi mwanangu? Hivi kweli unawezaje kabisa kunificha siri kubwa kama hii kwangu? Ah, mbona sikuelewi Lawrence kitu gani? Teddy, kumbe mamangu anaumwa alafu umeshindwa kabisa kuniambia mshikaji wangu. Nimeumia sana yani. Yaani mamangu anaumwa lakini hujaniambia chochote kile. Unanificha mimi maana nini maana yako labda? Nisikilize basi Lawrence. Sio hivyo. Mamako hakutaka wewe ujue hili. Eh? Akaniambia kwamba nisikwambie tu kwa sababu utakuwa na mawazo sana, utachanganyikiwa kwa sababu tu kwamba unampenda sana mamako. Ungeshinda kabisa kufanya kilichokupeleka huko na kutamani hata kurudi nyumbani na ukumuguze mamako. Ukiangalia bado kwamba hujafanikiwa kile ambacho unachokitaka huko. Mamako ndo hakutaka kabisa uweze kujua. Ila ni haki yangu kujua mamangu anaumwa na nini labda, eh? Ana uvimbe tu tumboni ila anatumia dawa. Wakaendelea kuongea bwana kwa Elena alipanda ngazi kwenda chumbani kwa Lawrence. Alifika na kugonga. Lawrence alienda kufungua mlango. Elena, ndio nisamee kwa kuja bila taarifa, unaongea na simu? Basi Elena alikaribishwa ndani huku Lawrence akigana na rafiki yake Teddy kwenye simu. Mama yangu anaumwa sana ise. Hata mimi habari hii nilikuwa naijua, pole sana ise. Nirudi tu nyumbani nikakae na mama. Hapana Lawrence. Nilimsikia dada akiwa anaongea na simu na shemeji yangu. Kiukweli unapaswa kabisa umshukuru sana Mungu. Ukweli ni rafiki mzuri sana. Teddy ndo ambaye amemsaidia mama yako. Na alimpeleka hospitali na taratibu zote za kupata dawa alifanya yeye. Kulikuwa na dawa nyingine za kuweza kununua, Teddy aliongeza hela yake mwenyewe. Mbona Teddy hajaniambia haya? Hakutaka. Mshukuru sana Teddy. Amemsaidia sana mama yako. Sikujua kabisa ise, na Teddy hajaniambia ili ise. Rafiki yangu Teddy kweli ana moyo sana yani. Ana moyo kama wewe. Hakuna haja wewe kuweza kwenda nyumbani kwenu. Tafuta tu maisha kwanza, huko mama alipo anahudumiwa vizuri sana. Wala hata usijali, tafuta tu maisha kwanza, ukishafanikiwa ndipo tarudi kwenu. Ah, ise kweli unaonyesha kuchanganyikiwa. Nitazidi kuongeza tu juhudi. Mamangu apone hilo tatizo lake alilonalo. Kweli ise umejua kunipa moyo, maana akili yangu ilikuwa imeshamia Ubungo tayari kukata tiketi ya kurudi nyumbani. Ningeenda kukaa na mama yangu tu nikiwa namuuguza. Ila ningemuuguza na nini na hela yenyewe sina ise. Lazima nipambane na maisha ili kuweza kufanikiwa. Nikishapata hata hela tu mamangu nikae naye tu na niishi naye maisha ya furaha sana. Lawrence, nakuomba usije kuniambia kwamba hunitaki eti kwa kuwa umeshafanikiwa kimaisha. Mimi niko upande wako. Naomba hata usiadaike kabisa na kunisahau mimi. Mpaka rafiki yangu anaona kama mimi nimekuwa ni chizi kabisa ninavyokuwa nakutaja wewe mbele yake kila wakati. Nipe nafasi tupambane wote kutafuta maisha, siwezi hata kukudharau mimi. Nakupenda sana Lawrence. Bwana we, mambo yalikuwa yako hivyo. Tukutane katika sehemu ya 5 tumsikie mwamba mkali Lawrence atalegeza kamba au bado anaendelea kukaza kamba ise. Ila mambo ndo kama hivyo bwana. Marafiki wa kweli duniani wapo na wa uongo ndo wamejaa, lakini wa ukweli wachache. Binafsi napenda kutoa shukrani kwa bwana nani yule wa kuitwa Teddy kwa jinsi alivyochukua majukumu ya mshikaji wake tu, yani mshikaji wake wa damu, kwa kuamua kumshughulikia mamake. Nzuri zaidi kwamba hata ile ilipopungua la kumpigia mshikaji kwamba wewe mwanangu, hebu ongeza hela, mamako anaumwa huku bwana. Yalichokifanya akatoa hela zake mfukoni kaongezea, mama kapata dawa, anaendelea kupona kule kijijini.
Basi tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Kama ndani ya SMix Hub sasa hivi unaipata sehemu ya 5 mpaka mwisho kabisa mwa simulizi. Au unasemaje? Au unatumia iPhone, hamna shida. Tucheke kupitia 0677062012. Tukutane WhatsApp huko. Utaweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Mimi ni director, wewe ni mtunzi, ni Feti Lucas. Tukutane katika sehemu ijayo.